Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe.
Clement MZIZE wakati akiwa majeruhi nilikuwa naumia sana, kwa sababu nafahamu kabisa huyu ndio mchezaji wa Kitanzania ambaye tunabaki naye hatari duniani. Umeelewa? Unaweza kumuona nguvu alizokuwa nazo huyu mtoto, mpira ukiisha anakwenda nyumbani, hana shida na kwenda huku wala huku. Mishangazi haijui Clement MZIZE, mishangazi haijui mtoto yule. Ah, Clement MZIZE.
Akina nani wanaijua mishanga?
Awe bwana, kuna watu walikuja, wewe mwenyewe CEO, wewe ulimuoji mchezaji mmoja, babu mmoja akawa anakuambia anakutajia jina Mavambo. Mavambo, sio wewe? Lakini yule Mavambo yuko wapi mpaka sasa hivi? Hayupo, anaanzia benchi.
Apewe muda.
Apewe muda, sio tu apewe muda, anatakiwa aambiwe, wamweke chini, wamkalishe.
Wana mchezo wao kesho, wanataka kupitisha.
Mchezo wao. Mimi niwaambie kitu kimoja, hesabu za Simba kule waliko tatumia sasa. Mimi kama nahodha wa mashabiki, waende wakapambane wapate sare, waende wakapambane, kwa sababu fitina za watu za Kiarabu ni kubwa mno. Tunashukuru Mungu kwamba CAF wamewafungia mashabiki, lakini walikuwa wapate shida ndani ya uwanja kwa sababu waliahidi watakwenda kufanya balaa. Kwa hiyo waende wakafocus kwenye mchezo, waende wakacheze mpira, wasiangalie kelele, wasiangalie dudu wala mende za Waarabu, wao wacheze mpira. Mama huyu anataka magoli, anaupa thamani mpira huu. Kwa hiyo anataka nini? Waende wakafanye kazi, wakajitume, waone kaka yao namna ambavyo tumefanya hapa. Tumefanya kazi kubwa, na hii tulikuwa hatuna haraka, hatuna wasiwasi, hatuna. Waende wakapambane kwa lengo la kuipambania nchi kama tulivyopambania nchi.
Kibwana Shomari ilionekana kama sabu ya mapema sana, lakini anamaliza dakika 90. Hii ikoje kwa
Kibwana Shomari ni mali, sio amishiki. Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye kwanza tulikuwa tunaumia mashabiki wakati tunamuona akiwa benchi, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza bwana Kipara anashindaje kumtumia mtoto huyu? Huyu kila siku namweka benchi, lakini tulikuwa tunamwambia Kibwana Shomari, wewe ni mtu, wewe ni mali sana, usiwe na haraka wala pressure, utapata nafasi. Umeona ni kiasi gani alikuwa anajiamini, anapanda, anamwaga maji watu wanaoga, anapanda anamwaga maji watu wanaoga. Kwangu mimi ni mchezaji bora sana.
Kipindi cha kwanza Oscar alimkalia kooni.
Yaani kweli ni kweli yule jamaa alikuwa mjanja mjanja, lakini alikuwa anatulizwa. Yeye unajua ni kiongozi wa wachezaji. Anawaambia tulieni, una haraka nini? Tulia, utafanya vizuri tu. Na aliweza kutulia, akapambana, akawa anacheza vizuri. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.